Fullshangwe TV, habari zaidi.
Sibeti Aidan Nguvaguru, meneja wa kiwanja cha ndege Geita ambaye anapatikana wilayani Chato. Uwanja wa ndege Geita ulianza kufanya shughuli zake za kutoa huduma ya usafiri wa anga kwa ndege za biashara kuanzia tarehe 9 mwezi Januari kwa kuhudumia ndege ya Air Tanzania. Uwanja wa ndege wa Geita unatoa huduma hiyo kwa ratiba ya ndege za usafiri kama nilivyosema hapo awali kwa shirika la ndege ya Tanzania mara tatu kwa wiki, siku ya Jumatatu muda wa mchana ndege inakuja saa 5:30 na kuondoka saa 6:30 mpaka saa 7 dakika 20, lakini pia siku ya Alhamisi kwa muda huo huo wa mchana na pia siku ya Jumamosi kwa mara tatu kwa wiki. Na uwanja wa ndege huu wa Geita pia unahudumia ndege ambao sio za ratiba. Ndege kama za TANAPA wanatumia uwanja wetu vizuri, ndege za serikali, ndege za kukodi zinakuja zinatumia uwanja huo kwa kufuata taratibu. Lakini pia kinakuwa kwa kasi kwa kutoa hiyo huduma ya usafiri wa anga. Na pia uwanja wa ndege wa Geita una urefu wa mita 3000 runway yake, lakini pia mapana yake ni mita 45 kutoka katikati ya uwanja. Lakini pia una njia moja barabara kiungio ambao ni taxiway na sehemu ya kupaki ndege aina ya Bombardier, ndege tano kwa mara moja, yani apron yenye mapana ya mita 150 na urefu wa mita 100. Uwanja huu umejengwa kiwango cha lami au kwa kitaalamu inaitwa asphalt, na uwanja mzuri unapatikana kilomita 14 kutoka Chato mjini katika kijiji cha Bileze. Kuna fursa nyingi ambayo imefungua baada ya ujenzi kukamilika uwanja huu. Tunawakaribisha watu wanataka kutoa huduma ya usafiri wa kuchukua abiria kutoka kiwanjani kuwapeleka Chato, kuwapeleka Geita na wilaya nyingine za mkoa wa Geita. Lakini pia wawekezaji ambao wanatoa huduma ya chakula na vinywaji katika kiwanja chetu wanakaribishwa waweze kuwekeza katika eneo hilo pia, kwa sababu uwanja bado ni mpya, kwa una fursa nyingi za kiuchumi. Mkoa wa Geita una fursa nyingi, ukizingatia ni mkoa ambao tunasema una madini mengi ya dhahabu, ambao kuna wawekezaji wengi, migodi iko mingi, mfano mgodi wa GGM na migodi mingine ambayo itafunguliwa hivi karibuni, ambao pia wanaweza wafanyakazi wake, watumiaji wakawa ni wakubwa pia katika uwanja huo. Kwa hiyo umuhimu wa uwanja ni mkubwa sana katika ukanda huu. Kwa hiyo niwakaribishe tu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.